Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wapenzi watazamaji na wote mnaofuatilia chaneli yetu hii ya Fikra ya Kiislamu, ni mara nyingine tena tunakutana katika jukwaa hili tukiwa tunakumbushana mambo ambayo yanafungamana na hukumu za saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaposema hukumu ni zile sheria, ni zile hukumu za kisheria ambazo tunapaswa tuweze kushikamana nazo ili saumu yetu iwe ni saumu iliyokamilika, kwa sababu yapo mambo ambayo huenda yakakosesha saumu ile hadhi yake ambayo inatakiwa iwe nayo, au ikaidumisha ile saumu, ikaidogesha ile saumu. Hayo sisi tutakuwa hatutupii macho katika upande huo, tutatizama tu yale mambo ya kisheria ambayo yanafungamana na nini, na saumu. Na kwayo kwa mujibu wa fiki ndiyo ambayo tunasema saumu, huyu sasa ana saumu. Ama kuongelea ukamilifu na kufikia malengo ya saumu, hii nayo ni mada nyingine ambayo nayo pia inahitaji wakati maalum. Swali la leo ambalo tunaweza tukawa tunajiuliza katika vichwa vyetu na ambalo lafungamana na saumu ni kwamba binti ambaye amebaleghe, yani kashafikia ule umri wa kisheria, binti huyu kwa sababu ni mara yake ya kwanza kufunga, utakapo au atakapofikia ule umri wa kisheria, maana yake anapaswa afunge. Ni wajibu kwake kufunga, ni wajibu kwake kutekeleza hukumu zote za kisheria, hukumu za Kiislamu kama vile kusali, kufunga na mambo mengine ambayo ni ya kisheria, inakuwa ni lazima. Sasa binti huyu au kijana wa kiume, hasa nimemgusia binti nikiwa naangalia kwa upande kidogo wa kigenetic, inaonyesha kwamba binti ni dhaifu zaidi kuliko alivyokuwa kijana wa kiume, hasa katika kufikia ile level ya balehe. Binti anafikia mapema, miaka 9 tayari binti kabaleghe, ni umri wa kisheria huu, lakini kijana anaweza kaenda mpaka miaka 14 ndo akabaleghe. Kwa hiyo umri ambaye anaanza kufunga binti ni umri ambaye bado ni umri mdogo kuliko alivyokuwa nani, kijana wa kiume. Kwa hiyo masala hii inamhusu zaidi binti, na tunajiuliza swali lenyewe ni kwamba inakuwaje kwa hiyo binti ambayo ni mara yake ya kwanza kufunga kuhusiana na funga ya saumu? Na swala hili nitalitizama katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwamba binti huyu kwa sababu ni mara ya kwanza, ema akashindwa kufunga kutokana na udhaifu wa mwili au saumu kuwa ni ndefu sana, kwa sababu kuna watu ambao wanafunga saumu kuanzia masaa 13, 17 na zaidi ya hapo. Kwa hiyo ikiwa sababu ni udhaifu wa mwili na masaa yakawa ni marefu ya kufunga, je, hukumu ya kisheria inatuambia nini kuhusiana na binti huyu ambaye ndiyo mara ya kwanza ana funga? Katika kipengele hichi cha kwanza, sheria inatuambia kwamba anatakiwa afunge, na hii kwa mujibu wa zile taratibu au istilaha za kisheria tunasema ya kwamba ni ihtiyat, anafanya tahadhari, kwamba ni tahadhari binti huyu afunge, na ikatokea kwamba sasa baada ya kufunga hiyo hali ikawa imemkuta kwamba akajihisi uchovu wa mwili, udhaifu wa mwili, kwamba hawezi kuendelea, pale atatakiwa afungue na saumu ile atakuja Kuilipa katika masiku mengine. Hivi ndivyo sheria inavyosema katika kipengele cha kwanza. Naam, tutaenda kutizama kipengele cha pili sehemu nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.